Wewe nilikufungua hapa juzi.
Ndiyo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umeshamsamehe yule mtu?
Ndiyo, nimemsamehe.
Umempigia simu?
Nimempigia.
Akasemaje?
Alikuwa hapatikani.
Lakini simu yake iliita.
Hapana.
Ulimpigia siku ile nilipokuagiza?
Ndiyo, nilimpigia.
Shika kichwa chako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ule mzigo uliowekwa kwenye kichwa chake leo unaondoka rasmi kwa jina la Yesu, kwa sababu ameamua kusamehe. Enyi mapepo, toka mara moja kwa jina la Yesu. Fanya, mwachie. Mwachie. Mwachie, hauna kitu unachomdai, ameshamsamehe yule mtu. Jibu inaondoka kwa jina la Yesu. Toka! Nafungua hiyo akili yake, atapata kazi. Fanya kwa jina la Yesu. Amefunguliwa. Toka, tokeni wote. Mapepo yote kwa jina la Yesu. Wewe nyoka, mwachie, mwachie. Uchawi kutoka Sumbawanga leo umeharibiwa kwa jina la Yesu. Haya, wai. Pige Bwana Yesu makofi. Baba yuko wapi? Jambo. Jambo.
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
Baba yuko wapi? Baba alimwacha mamako?
Ndiyo.
Mbona umekuja nini? Anakuhusu huyu? Ni nani wako? Kuna nguvu ambayo iko ndani yake, kama simfungui, akija kuwa kijana mkubwa atakuwa na kitu fulani kibaya, watu watakuwa wanamuona kama mchawi mchawi hivi. Lakini Mungu wa mbinguni anakupenda wewe, ndio maana anamweka huru leo. Anasumbuaga, asikii, anahangaika sana. Hata usiku akilala hicho kitanda unatamani umwachie kitanda chake peke yake. Mpaka unajiuliza huyu mtoto anaendaga wapi? Unampiga, umepiga mpaka umechoka.
Ni kweli.
Acheka. Bwana Yesu anampenda. Amen. Nabii Olivia naye alikuwa atulii hivyo hivyo. Lakini kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo. Ile nguvu leo inamwachia kwa jina la Yesu. Shika kichwa chako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto huyu. Enyi mapepo mlioachiliwa kwake, toka! Mwachie akasome shule. Jibu. Haya, kwani kama watoto wako hawasikii, mletee Reverend Edward Amos. Alafu wapitishe kwa Nabii Olivia atazoom, sababu ni nini? Piga Bwana Yesu makofi. Yule mtoto hajafunguka, Asha, usimlete tena. Watoto wako kama hawasikii usipige. Iko sababu. Amen. Na kama umeokoka weka mkono kwa jina la Yesu, kile kitu kitajidhihirisha. Simame hapa. Na kama usingekuja naye kanisani leo wiki hii angekimbia, angepotea. Usingemuona tena. Si ulikuwa unasikia ukimbie? Unasikia ukimbie kama si uende wapi? Pige Bwana Yesu makofi. Shika kichwa. Kwa nini namwambia ashike kichwa? Kwa sababu ule pepo yuko kwenye kichwa chake. Toka mara moja. Mwachie. Fanya kwa jina la Yesu. Jivune ondoke. Haya. Mwachie huyu mtoto na usirudi tena. Nakata mawasiliano yako ya kipepo, atakuwa atasoma. Haya, kwa hiyo naona nyoka.
Bukoba, Tanzania ni kwa nani? Bukoba.
Ni baba yangu alipozaliwa.
Mungu Baba anaenda kukuinua sana. Anaenda kukupatia kazi. Bwana anaenda kukupatia kazi. Bwana anaenda kukupatia kazi. Na ninaona baba yako ana kisukari, Bwana anaenda kumponya. Naona anasali kanisa Katoliki. Naposheketerebosika. Mantakatashakatapo. Ulikuwa unasali wapi?
Katoliki.
Piga Yesu makofi. Bwana anaenda kukupatia kazi. Sio mapenzi ya Mungu wewe uwe jobless. Naona umetoka India kusoma na tangu umerudi hauna kazi. Lakini huyu Mungu ninayemtumikia, aliyeniambia anaenda kukupatia kazi na anaenda kumponya baba yako kisukari, hatakufa. Pokea neema. Mungu anaenda kukusaidia, anakupenda. Alikuwa anasubiri uchukue hatua ya kuokoka. Kwa sababu huyu hajapatiwa kazi. Kwa sababu huyu hajapatiwa kazi. Sema kazi. Pokea kazi. Pokea. Pokea. Pokea kazi. Pokea kazi. Pigia Yesu makofi. Umebarikiwa leo. Twende na amani. Siende kwenye kazi ya jeshi wewe. Naona dada yako ni mwanajeshi. Dada yako ni mwanajeshi. Wewe usiende, hautaweza zile kashikashi. Mwache mwenyewe maana yeye aliweza. Bwana amekukumbuka, anakupenda, utaokoka na utasimama, utakuwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Mlete hapa. Pokea kazi yako kwa jina la Yesu. Na wewe pokea kazi. Unaishi na nani?
Naishi na mamangu mzazi.
Mama yako mzazi kwa?
Yuko Mwanza.
Kwa nini uko naye?
Matatizo yalitokea ndo nipo huku.
Ndiyo, makubwa sana. Sasa unaumia ndani ya moyo wako. Una uchungu kiasi cha kufa. Yaani jambo alilokuwa anataka kulifanya yule dada wa benki na wewe ulikuwa unaliwaza. Sasa kama imekuwa hivi, maisha ninayoishi Mungu akupanga hivi, niko sehemu nyingine kabisa. Mungu, kwa nini bora nife? Mimi nakuona asubuhi unakunywa chai na vitumbua viwili huku unalia, mchana unalia, usiku unalia, unamwambia Mungu umeniacha. Mwanza ni kwa nani?
Kwa wazazi wangu.
Hapa unafanya nini?
Nimekuja kwenye ibada.
No.
Dar es Salaam.
Huyu anajibu kama mwalimu, eti nimekuja kwenye ibada. Wewe hapa Dar es Salaam unafanya nini?
Nimekuja kwa ajili ya kutafuta chuo.
Chuo kikuu ama diploma?
Ndio.
Mbona wewe hutaki kusoma? Kwanza wewe ni mzito kuelewa. Hata ukiwa unasoma unakuwa mzito, haufauluki vizuri, inakuwa ni shida.
Amen.
Nasema amen. Unatakiwa usomee kozi Uchungu mkali sana. Na huo uchungu utakusababisha hata waliokuita hapa wana sita sita kukusaidia. Na hawana hela, wanataka kujikazakaza wakulipie. Hawana. Si mimi naona kwenye draw yao. Huyu bwana mdogo hana hela. Tumekuja naye hapa.
Hapana.
Hana hela. Ukibadilisha hii kozi utaenda kulipa hiyo unayotaka wewe. Hawana hela sasa hivi. Hawana kwa kusema. Hela zao zimenaswa mahali. Na ni kwa sababu hawatoi zaka inayotakiwa. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Huyu msichana nataka nimuone tena, nenda. Kuna mtumishi wa Mungu huko kule, naona ni mwalimu wa keyboard kwa wanakwaya nini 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 nini, lakini unafundisha mahali. Hiyo huduma sio huduma yako. Kuna mtumishi wa Mungu huko kule ni mwalimu wa kwaya, kama uko kule simama. Nataka nitibue huduma yako. Mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Yuko hapa? Achilia. Mwalimu wa kwaya. Unafundisha wewe ni mwalimu wa kwaya?
Mimi ni mwalimu wa kwaya.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu ananiambia usiwe na hofu tena. Anaenda kuingilia kati ili tatizo linalokusibu.
Amina.
Sitaliongea hapa madhabahuni. Unitafute mimi na wewe tutaongea.
Amina.
Amen.
Amina.
Usiwe na hofu, endelea kufanya kazi ya Bwana. Haufanyi kwa mtu, unafanya kwa Mungu na iko thawabu. Amen.
Amina.
Hii tunayofanya kuna malipo baadaye.
Amina.
Haleluya! Katika ulimwengu wa mwili unaweza usione, lakini katika ulimwengu wa roho iko taji. Pokea neema ya kumtumikia Bwana. Usiogope. Amen.
Amina.
Ni Katoliki ni wapi?
Nilikuwa Katoliki, sasa hivi niko KKKT.
Ilikuwa kwaje?
Niliitwa kufanya kazi ya kwaya na wa KKKT.
Sasa mbona huna amani tena pale KKKT napo hauna tena amani?
Sina amani kwa sababu mapito, kukataliwa.
Mapito. Kukataliwa. Huyu Yesu alikataliwa kuliko hata Nabii Oliva. Kukataliwa ndio taji nzuri sana. Kwa sababu Biblia imesema heri mtu yule astahimilie majaribu, akisha kuipokea taji ya uzima wa milele, akisha kukubaliwa na Mungu atapokea taji. Hey. Na hii kukataliwa itaendelea. Lakini Bwana hataiondoa, ila anaenda kukufanikisha. Anaenda kukutumia malaika watakao kukufadhili.
Amina.
Amen.
Amina.
Uende na amani. Usiwe na hofu kuhusu mke na watoto.
Amina.
Usilie. Kukataliwa ndio kitu kizuri. Tena nenda kawapende wale wanaokukataa. Ndio maana Mungu amekuleta Afisa, ujifundishe upendo. Si amesema wabarikini wale wanao. Mnajua neno nyie, mbarikiwe na Yesu. Hiyo ni nzuri, nimeipenda maana nimeiona kwako.
Amina.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Kumbuka maisha yake tena. Naachilia neema na kibali katika maisha yake na uweza wa kusamehe. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Nikwambie, hawa watu ulioweka ndani ya moyo wako ndio wamezuia kibali na baraka zako. Nenda ukasome ile Ezekiel 36:26 utaona.
Asante.
Uende na amani. Kuweka watu ndani ya moyo wako kunaziba baraka yako. Unalia uchungu mkali, umekata tamaa.
Ndiyo.
Shika moyo wako. Bwana Yesu.
Uchungu wa muda mrefu. Mwachie. Fanya kwa jina la Yesu. Toka! Wewe roho wa uchungu. Mwachie. Mwachie. Fanya kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Hawezi kula, hawezi kulala. Na wewe pokea furaha. Hii dunia ina majaribu mengi. Wakati mwingine unachoka, mwangalie Yesu. Achia moyo wa mama. Achia moyo wake. Hata paralyze. Mwachie. Nasikia kichwa kinauma sana kama kinataka kupasuka. Ni roho ya, ni hali ya kuparalyze. Paralyze. Paralyze. We, mwachie huyu mama. Paralyze. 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 Toka. Unaona anavyohema? Samehe. Nenda. Umeokoka? Una mume? Alikuwepo lakini akakimbia. Alikimbilia mkoani au jui? Nikwambie alipo. Nikwambie alipo. Unampenda? Ananiambia nabii nitafikiria, yaani sina jibu. Hivi Bwana asingenipenda mimi na wewe eti pastor tungekuwa wapi? Pokea fedha pastor. Pokea kwa jina la Yesu. Nikwambie kinachokufunga ni hicho tu. Ni ile hali ya kumbeba huyu mwanaume. Samehe. Utazunguka sehemu nyingi ukitafuta kufunguliwa, lakini uchungu ndani ya moyo wako usiokoma. Bwana anakuwezesha leo usamehe. Shika moyo wako. Shika moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, namweka mwanamke huyu mikononi mwako. Mungu msaidie, mwezeshe kusamehe. Wewe pepo uchungu, toka! Achia moyo wako. Fanya, mwachie. Afi ngo. Aibu sio sehemu ya maisha yake. Niguse.
Niguse, ukinigusa wewe, nitakuwa salama. Niguse, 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 niguse,
Oh, ukinigusa wewe, nitakuwa
nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa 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 nitakuwa salama.
Ni kwa neema yako ewe Mungu wangu, hivi nilivyo leo ni kwa neema yako,
Oh yeah. Kwa neema,
kwa neema yako
kwa neema,
e Mungu wangu, hivi nilivyo leo ni kwa neema, kwa neema.
kwa neema yako
Mungu
hivi nilivyo leo ni kwa neema yako,
Hivi nilivyo leo ni kwa neema ya Mungu. Pokea neema zaidi. Yaani bila Mungu kukupigania.
Na familia yake, lakini hakupata mke mzuri.
Ana mtoto mmoja. Ndiyo.
Hana moyo mzuri, hana connection nzuri na wewe.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Huyu Mungu aliyeniambia huyu mwanamke hana connection nzuri na wewe, anataka wewe umuombee yule mwanamke.
Amen.
Maana wewe ni mwana maombi.
Ndiyo.
Naona unampenda Mungu sana.
Ndiyo.
Na kama si Mungu kuwa upande wako ungekuwa umeshakufa kwa pressure.
Ndiyo.
Sasa naomba ukampende yule, anza kumuombea.
Amen.
Kwa nini umuombee? Yuko na uzao wako. Akiuharibu ule uzao wako unayeumia ni wewe.
Amen.
Ziko nguvu za giza ndani ya yule dada. Na wewe ulishaoteshwa kwenye ndoto.
Amen.
Ukasema kwa sababu kampenda basi.
Ndiyo.
Sasa mimi na wewe tuna kazi ya kumwombea yule mkwe, tumkomboe mtoto wako.
Amen.
Maana mtoto wako ni tajiri. Katika ulimwengu wa roho mtoto wako ni tajiri.
Amen.
Lakini pesa haikai.
Ndiyo.
Anashindwa hata kukusapoti wewe.
Ni kweli.
Na kuna wakati anakuomba wewe tena pesa ndio msaidie. Kacheka. Sasa kuna kazi ya kumwombea.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Samehe watu wote na Bwana atakulipia hili deni. Una deni la nini?
Amen. Eh,
Unadaiwa nini?
sidaiwi ila kuna mtoto wangu ndo anadaiwa.
Sasa mtoto wako, si amekwambia wewe umsaidie?
Ndiyo.
Sasa si amekuomba wewe uweze kumsaidia. Matatizo ya watoto wako huwa yanakuingia wewe na kukuchukua sana.
Ndiyo.
Bwana anaenda kuwasaidia kwa ajili yako.
Amen.
Kwani mimi unanijua? Uliwahi kuongea na mimi? Umeniambia. Mimi najuaje haya mambo yako?
Kwa jina la Yesu.
Na kama huyo Yesu ndo anataka kukusaidia.
Amen.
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 Muombee yule haraka.
Sawa.
Kama hutaki kulia, muombee yule.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Namweka mikononi mwako. Kuanzia leo aibu yoyote kwenye maisha yake iondoke. Pokea neema. Nenda na amani. Pokea neema na wewe. Aibu yoyote leo inaondoka kwako. Aibu ya umasikini, aibu ya kukataliwa, aibu ya utasa, aibu ya madeni. Pokea kushinda. Unaishi na nani?
Naishi na babangu na mama.
Jana uliota ndoto mbaya, unakula kitu unakimeza.
Ndio.
Kitu chekundu kiko kama nyama.
Ndio.
Ukapambana kisikuingia kwenye mdomo wako.
Ndio.
Lakini mimi naona kilikuingia.
Ndio.
Na tangu kilipokuingia haujakuwa na raha.
Ndio.
Na ulipoamka ukasema leo nitafunga.
Ndio.
Umefunga?
Sijafunga.
Uliwaza utafunga, ukajikuta umeshakula na umeumia.
Ndio. Ndio. Hey.
Huyu pepo anayekuzuia usifunge, pokea ile neema kwa jina la Yesu. Yaani anaumia, mbona nimeshindwa kufunga? Unampenda Bwana Yesu?
Nampenda.
Hata anaenda kukuweka huru.
Amina.
Sasa mimi nataka nitoe kile kitu ulicholishwa.
Amina.
Inua mikono yako juu. Enyi wachawi mliorudi kwa huyu, huyu ameshaokoka, hawataki tena. Tokeni na hiyo uchawi wenu. Upesi. Ameshakataa huyu. Amejisalimisha kwa Yesu. Toka! Ataishi. Huyu ni Kwa Bwana Yesu. Fanya haraka. Ondoka, mwachie kwa jina la Yesu. Chini, jisalimishe kwa Bwana. Jisalimishe kwa Bwana Yesu na uondoke. Njoo. Na watoto. Mume wako umefunga ndoa?
Hapana.
Amekaa na wewe miaka mingapi?
Miaka 7.
Unaumia kwa nini anioi? Basi aniache nijue moja.
Ndiyo.
Nimechoka kuishi haya maisha.
Ndiyo.
Familia haikuelewi.
Kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina.
Edina, umeamua kukaa hayo maisha unayoona ni mazuri. Unatuaibisha sisi wazazi, mwanaume huyo haji nyumbani. Kwa nini umekuwa hivyo Edina? Unapata lawama sana. Mpaka utafanyaje maana yake nini?
Nitafanyaje?
Mpaka unapoenda kwenye harusi unasikia vibaya.
Ndiyo.
Mimi nimemuita hapa nimueleze anaenda kuolewa na mimi nitafanyaje? Sasa unaenda kwa Mungu kufanya nini kama haujui unaenda kufanyaje?
Ndio nimekuja hapa nisaidiwe.
Una watoto naye wangapi?
Mmoja.
Mungu anachukizwa na maisha unayoishi. Cha kwanza, okoka.
Amina.
Bila hivyo utaendelea kutafuta maombi.
Ndiyo.
Hii hali ya huyu mtu kutokuoa ndio chanzo kikubwa cha matatizo yako. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ukifika nyumbani yule mwanaume mwenyewe atakwambia nataka kukuoa, nataka kukuoa, nataka kukuoa, nataka kukuoa, nataka kukuoa.
Amina.
Kifungo chako wewe kiko hapo, wala kuna uchawi uliokufunga wewe. Ni maisha unayoishi hayarudishi utukufu kwa Mungu.
Ndiyo.
Ukifaulu hapo umeenda kufanikiwa.
Lakini sasa yeye yuko Bukoba.
Yeye ni nani nyingine? Ni dini moja na wewe?
Hapana, yeye ni Lutheran, mimi ni Roman.
Yuko Bukoba, wewe uko hapa. Kwa nini yeye yuko Bukoba?
Tulivyoachana mimi dadangu hapo amenipigia simu ndio nilikuwa nimekuja huku.
Wewe hujaachana naye. Bado yuko ndani ya moyo wako. Uongo? Hujaachana naye hata kama ulimfuma mia. Yeye ndo alianza ukorofi. Alikuumiza.
Kweli kabisa, na alama hii hapa.
Yesu unipe
Nipenda kwako na kimbilio iwe kutosha
wewe kutosha,
kuwa
yafiche
yafiche ubavuni mwako.
mwako. Mtoto huyu hapa, njoo. Una mtoto? Una mtoto?
Hapana.
Mimi namuona Neema. Neema ataingia kwenye hili tumbo. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa watoto, neema imefunuliwa. Neema kwa huyu mama, neema imefunuliwa. Amepata mtoto, neema imefunuliwa. Mtoto mwanamke, neema imefunuliwa.
Lia maana ameshangaa. Kwani uliwahi kuongea na mimi? Una shida ya mtoto kwa muda mrefu, ni jaribu lako limekutukanisha sana kwa watu, kwa sababu umemtafuta Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema nitafuteni maadamu mimi napatikana. Anakupatia zawadi ya mtoto, na mtoto mwenyewe alikuwa mzuri, amelala pale, amedondoka naye amelala tu. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Na mtoto aliyepewa ni wa miujiza, alipatikana hapa kwenye huduma hii. Unamwona huyu mama alikuja hapa akiwa analia sana, anahitaji mtoto, na alikuwa ni muda mrefu sana. Si kwamba yeye hakuwahi kupata kabisa, aliwahi kupata, lakini mtoto alichelewa kupata kwa kipindi kirefu na mwanaume anayempenda yeye. Amen. Lakini hakukata tamaa. Miaka mingapi? Miaka 18 akisubiri mtoto. Amen. Kwa sababu Mungu aliingiza mtoto kimiujiza kwenye tumbo la mama huyu, na huyo mtoto ni huyu, na Bwana atatenda kwake. Amen. Mungu anaweza wewe. Wewe subiri tu. Usikate tamaa. Nakwambia hata kama sio leo ni kesho. Na kama sio kesho wiki ijayo. Hata baada ya miezi 6, hata baada ya mwaka, wewe subiri tu. Pokea. Unaishi na nani?
Naishi nyumbani.
Kwenu unasoma?
Hapana.
Unafanya kazi?
Ndio.
Una watoto?
Na mtoto mmoja.
Baba yake yuko?
Yupo.
Lakini hamna wazo lolote.
Ndio.
Usiolewe sasa hivi.
Ndio.
Mungu Baba anataka kukupatia kazi nzuri ambayo hiyo kazi itakuwezesha wewe kununua kiwanja na kujenga nyumba yako mwenyewe.
Ndio.
Hata kama unaonekana leo wewe ni wa mwisho kwenye familia, huna lolote, wanakudharau, wewe nyota yako ni kubwa ya mafanikio. Kama mtu anafunguliwa macho ya kiroho anakuona wewe ni nani, angekuwa anakuja kukufulia nguo zako na kukuogesha na kufanyia kila kitu kizuri. Maana baada ya miaka 2 Bwana anaenda kukuinua sana. Kuna mtu Bwana amemwandaa ambaye ana kila kitu atakayekusaidia. Utailisha familia yote na kuitunza wewe huyu. Tunza tu. Leo wanakudharau, wanakuona umekosea sana, maana walitaka usome zaidi. Oh. Lakini mawazo ya mwanadamu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Anasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, tena niharibu huyu. Baba amependa kusema utaongea Kichina. Baada ya mwaka 2 huyu atakuwa kitu kikubwa kwenye hiyo familia, na watakuja kukuomba wewe hela ya kwenda hospitali. Usiogope. Amen. Shetani amejaribu kufunga maisha yako, lakini leo Bwana Yesu anakufungua. Inua mikono yako juu. Nimtoe aliyetaka kuharibu huu utajiri. Na uona utajiri mkubwa kwa huyu msichana. Hebu pokea na wewe.
I receive.
Ha. Huyu. Haya. Bwana ameshaandaa mtu, kuna mtu atakutana naye. Ana kila kitu. Mpaka masemitrela huyu atamiliki. Kwa jina la nani? Ana utajiri. Usilie tena. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru wewe pepo unayekuja kuzima maisha ya huyu tajiri, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kutoa kwenye huu mwili. Achia maisha yake, achia nyota yake, achia baraka yake. Wewe uliyezuia muujiza wake, toka, tokeni majini wote, toka. Mliyempoteza asiolewe na huyu mtu, mliyemharibia asisome, toka, toka. Anaenda kuinuka, anaenda kufanikiwa. Kivuli Ulikuwa na mtu ambaye anaingiaga msikitini, ulikuwa na mahusiano naye, bado unaye?
Eh, ndio. Nimeachana naye.
Umeachana naye?
Eh, hapana.
Umezaa naye? Anakupigiaga, anakutaka kurudi?
Ndio.
Kuna mtu mwingine sio?
Mwingine sina, sitaki.
Sasa hivi hauna, utaki taki kabisa. Yaani huyu mtu alinichefua sana huyu dada. Kafanya biashara, huyu ni mfanya biashara.
Ndio.
Na unafanya, unasuka.
Ndio. Eh.
Iharibu kwa jina la nani? Yaani utasuka mpaka South Africa. Bwana anaenda kubariki mikono yako.
Amina.
Mikono yako sasa hivi itashika pesa. Sasa hivi haushiki pesa.
Amina.
Unafanya kazi sana mpaka kifua kinauma. Lakini ukipata hela tu hapo hapo unapata matatizo.
Amina. Amina. Kweli.
Ule uchawi waliokuwekea, kuna mtu ulikuwa unasukaga sukaga naye, ukaachana naye.
Ndio.
Anapenda penda dawa.
Kweli kabisa.
Sasa alikufanyia kitu. Huyu Yesu leo anakuweka huru. Enyi majini, mwachie, nawarudisha kwa yule alikotoka. Toka! Nawarudisha Tanga, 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 Tanga. Kwa jina la Yesu. Mwachie huyu mwanamke akasuke nywele.
Njoo hapa. Njoo. Kuna dada umevaa miwani pale. Naona unatokea Morogoro. Morogoro ni kwa nani? Umetokea wapi? Na kuangalia nasikia Morogoro, Morogoro. Umetokea Morogoro?
Ndiyo, kwa rafiki yangu.
Ni kwa nani? Ulikuwa na boyfriend wa kwanza akaumiza sana moyo wako.
Ndiyo.
Mlete hapa. Na sasa hivi madaktari wanakuambia taarifa ambayo haieleweki.
Ndiyo.
Huyu boyfriend alikuumiza sana. Na hata hivi ninavyoongea na wewe mmetoka kuumizana na huyu boyfriend.
Ndiyo.
Na madaktari wanakuambia wewe una fibroid, sijui kizazi kimfanya nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu Baba anakupenda.
Amina.
Hata kama wanadamu wanakuacha, Yesu hajakuacha.
Amina.
Hiyo hamna fibroid hapo, ni pepo mchafu anataka kukufanya wewe usizae. Uliwahi kupata ujauzito ukaharibika?
Ndiyo. Ulikuwa umetoka nje.
Walisema epitopic, ectopic. Ectopic. Nikusema. Hii najua kunena tu kwa lugha kori ya pashekerebo sikamantaya. Inaitwaje?
Ectopic. Ectopic. Ectopic.
Ectopic. Daktari alikwambia una ectopic.
Hiyo hiyo.
Eh? Alafu sasa hivi anakuletea kitu kingine.
Ndiyo.
Sasa hivi unaye mtu
Hapana, wameniambia tu kuna cyst kwenye ovary na mass kwenye uterus.
sijui nikasema wanamwambia matatizo fibroid, sijui vitu vitu gani huku vikorokocho. Wakati mimi naona Bwana Yesu anakufanyia operation sasa hivi. Operation, operation, operation. Anakata kata kila kijidudu, kila pepo anataka kuharibu ovary za mwili wako kwa jina la Yesu. Mpe miwani yake. Anakufanyia operation sasa hivi. Hakuna ugonjwa hapo, ni waongo. Hawataki uje uzae watoto, utazaa. Haya magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka haraka. Fanya haraka. Huyu Mungu aliyeniambia huyu mwanamke anatoka Morogoro anamponya sasa hivi. Toka. Ndiwe mwamba ni salama.
Siku ya Jumapili msikose kuja mahali hapa.